Wakati ligi ikiwa inaelekea ukingoni, hoja ambazo zinajadiliwa sasa hivi ni kuhusiana na nyongeza ya mikataba mipya, usajili mpya katika vilabu vya ligi ya kandanda ya Tanzania almaarufu kama NBC Premier League katika msimu wa 2022 2023. Safari hii taarifa ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyanzo mbalimbali ambazo pia zilithibitishwa na moja kati ya sehemu ya viongozi wa klabu ya Simba, meneja wa habari na mawasiliano, ni taarifa ya baadhi ya wachezaji ambao wanakwenda kumaliza kandarasi zao ndani ya klabu ya soka ya Simba. Miongoni mwa wachezaji wao ni goalkeeper Aishi Salum Manula, Tanzania Wana, ambaye anatajwa huenda akawa anakwenda kumaliza mkataba wake kwa mujibu wa taarifa ambazo kwa zinazungumzwa. Sasa stories ambazo zipo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story ambazo zinamhusisha Tanzania One Aishi Salum Manula, ambaye taarifa kutokea kule nchini Afrika ya Kusini zinaeleza kwamba vilabu vya Black Leopard pamoja na Baroka FC kutokea Afrika ya Kusini ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeonyesha nia ya dhati zaidi ya kuvutiwa na kuhitaji huduma ya Tanzania One goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Aishi Salum Manula, kiasi cha wao kufikia kuhitaji kuweza kuchukua huduma yake na kuweza kujiunga naye katika vilabu hivyo ambavyo vinashiriki ligi kuu ya soka pale nchini Afrika ya Kusini. Hii klabu ya Baroka iliwahi kuchezewa na Mtanzania Abdi Banda ambaye alicheza kwa mafanikio kabla ya kuhamia Highland Estate, Highland Yes FC ya pale Afrika ya Kusini. Lakini mjadala mkubwa ambao unajadiliwa hivi sasa ndani ya mitandao ya kijamii na soka la Tanzania ni kwamba wakati issue Aishi Manula inakuja, watu wanajadili kuhusiana na issue ya Aishi Manula. Inawezekana wekundu wa Msimbazi, klabu ya soka ya Simba, wakaweza kumlipa Aishi Manula pesa nyingi kuliko hata hivi vilabu vya Black Leopard na Baroka FC Afrika ya Kusini. Lakini tunajaribu kuangalia zile nia za dhati au mawindo ambayo Simba wanaweza wakawa wanahitaji katika msimu huu au misimu hii ni kutoa changamoto katika mashindano ya kimataifa, hasa kwenye mashindano makubwa kama ya ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa ukijaribu kutizama kwenye hili, Simba Sports Club inawezekana hawawezi kukubali pengine kupanda juu ya mti wakati chini wao wakiwa kuna wanasema kuna mtu ambaye anakata, lazima mwisho wa siku utafikia hatua utaanguka. Kwa sababu unapandaje juu ya mti wakati kuna mtu chini anakata? Mnyama, by the way, mimi naamini uwezo anao wa kumlipa Aishi Manula. Mathalan hata akitaka alipe labda dola 9,000 kwa mwezi ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba. Kama mliona ile barua ya ofa ambayo Simba walikuwa wanaonekana kuweza kumuonyesha Stephane Aziz Ki US dollars 10,000. Why not? Ilikuwepo mshahara lakini pia signing fees ya dola 140,000. Why not kwa Aishi Manula? Kwa nini isiwe kwa Aishi Salum Manula ambaye ameitumikia Simba Sports Club kwenye asilimia 98 ya michezo yote tangu amejiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club? Mimi nadhani kitu pekee ambacho kinaweza kumuondoa Aishi Manula ndani ya klabu ya Simba si kiwango cha mshahara ama pesa ya mshahara. Inawezekana kitu pekee ambacho kikaja kikamuondoa Aishi ndani ya klabu ya Simba mathalan ni labda ile tamaa ya yeye kuhitaji ama kupata new challenge, yani changamoto mpya, na sio swala la maslahi kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakijaribu kuweza kuzungumza katika eneo hilo. Kwani niliwahi kusikia pia zile taarifa kutokea vyanzo vya ndani, taarifa za kidukuzi. Azam FC walikuwa wako tayari kumlipa mshahara wa maana tu Aishi Manula, lakini kwa sababu alikuwa anahitaji changamoto mpya akaamua kwenda kujiunga na klabu ya Simba. So hapo sasa inabaki ni kupanga ni kuchagua. Unaangalia namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza mazingira ya kuwa bora zaidi wewe, au ukatengeneza uwiano mzuri wa kuweza kufikia mafanikio ambayo wewe unakuwa unahitajia zaidi na zaidi. So tunasubiri kuona hizi stories zitaendaje, lakini ni moja kati ya story ambazo zipo na zinazungumza kumhusisha Aishi Manula kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Simba na kwenda kujiunga na vilabu vya Black Leopard pamoja na Baroka FC pale Afrika ya Kusini. Hawezi kwenda kushindana katika mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho Afrika ukiwa na goalkeeper wa wastani. Simba Sports Club wako tayari kumuuza, inawezekana tena mtu kama Clatous Chota Chama, lakini sio kumuuza yeyote, ila Simba Sports Club nadhani hawezi kukubali kumuuza Aishi Manula au kumwacha Aishi Manula aondoke Simba Sports Club kwa kosti yoyote ile. Mnyama inawezekana watalipa, labda mchezaji mwenyewe hataki kuondoka kwa ajili ya kuweza kutafuta changamoto mpya nje ya matarajio ambayo yeye anakuwa anayahitajia. Una maoni gani? Dondosha maoni yako hapo chini na usisahau kunifollow kwenye Instagram na kwenye YouTube natumia kama Musa Nkoningo.